Sasa hapo mwekezaji ungetuambia kwamba kwa kipimo kipi ili kwamba tuondoke na akili ambayo tunaiona. Kwa kipimo kama ndoo hiyo hapo tunatengeneza kama hiyo.
Ndio kama hiyo.
Embe ngapi? Parachichi ngapi? Ili kwamba mtu anaweza akaondoka na kitu ambacho anajua
Kwa mfano sasa hivi,
ifanye kazi nyingi
kwa mfano sasa hivi maembe ni mengi sana, Mwembe Tanga ni mengi, na tunanunua moja shilingi 100. Haya maparachichi nanunua mimi manne, lakini hii nahisi hili ni dogo. Yanakuwa makubwa sana. Ingine unaweza kupata kama unanunua tu manne kwa ajili, lakini parachichi inapokuwa nyingi na juisi na nyendo inazidi kuwa nzito yani. Inakuwa nzito sana juisi. Lakini parachichi kwa sababu tunashukuru Mungu sababu Embe Tanga ina asili tu ya uzito. Kwa hiyo tunanunuaga haya manne, unaweza kununua matano, inategemea na bei. Nyingine unakuta anakuuzia 700, yale ambayo ndo kama anavyoambia amepasuka, lakini sio kama limepasuka ni bovu. Limepasuka tu kwa sababu ya safari, msuguano kwenye magari, kwenye viroba. Kwa hiyo ukuta kama 700, 700, unaweza ukachukua hata manane unaweka.
Kwa ndoo kama hiyo.
Hapana, ndo kama hiyo baba. Yaani kwa mfano jana nimenunua maembe kama 6,000 ambao sana maembe 60 na maparachichi nimenunua manne, lakini hili ni dogo kwa bukubuku yale yaliyopasuka yale. Nimetoa ndoo mbili.
Ndoo mbili
Kubwa. Na pension nimesahau kwenye swala la pension. Pension inategemea na wingi wa juisi. Pension kama ni pension unanunua kilo hii moja, lakini kila mtu anavyoweza yeye kama yeye. Kwangu mimi anaweka kilo moja lakini nabakisha kidogo, siweki yote. Maana pension kidogo kama ina ushachu.
Kwenye ndoo.
Nachanganya pamoja na embe sasa. Pension naweza nikanunua kilo moja, lakini nisiweke yote. Inategemea na ukubwa wa pension pia. Kama pension madogo naweza nikaweka yote kilo moja. Ambao kilo sana kilo sasa hivi na pension inamshuka bei. Pension inafika kilo mpaka 6,000. Wafanya biashara hapo ndio watu tunachanganyikiwaga sasa. Pension 6,000, nusu 3,000. Unapata nini hapo? Bado parachichi inasumbua, embe inasumbua, parachichi inasumbua, ndio tunakutana wale makonki. Yani sisi tunakula tunakusaga hizi tunataka sisi makonki. Haijalishi mvua, haijalishi jua, sisi tunatengeneza juisi. Sababu wengine wakiona maembe yameshuka, huwaoni. Yaani wengine kuna wale ambao wafanya biashara wa msimu tunawaitaga. Sisi hatunaga msimu. Sisi iwe jua ina jua, iwe mvua inanyesha, kwenye friji langu mimi lazima utakuta kuna juisi. Labda niwe naumwa, na hata kama nikisafiri, mume wangu anajua anavyotengeneza juisi.
Wababa mpo?
Yaani mimi naondoka mzigo nimejaza kwenye friji. Kuna mtu nampigia tu simu nipelekee matunda pale nyumbani. Mume wangu anatengeneza kila kitu, namuita boda boda anaenda kunisagia. Maana tunasaga sokoni, sina blender kubwa, blender langu nilikuwa nalo ni dogo. Sokoni kuna mashine nyingi za kusagia juisi, kwenda kusagia. Maana pale ninapokaa ni karibu tu na soko. Mume wangu anaandaa kila kitu kama na wanae pale, wacha watasaidiana na wanae. Mzigo unaenda kusagwa, ukirudi kuna binti yuko pale nyumbani kama wifi yangu, mfano msaidizi pale nyumbani, sababu kama ni familia yetu anasaidiana na mume wangu, anajaza vile juisi, biashara inaendelea. Yaani mimi kwenye friji langu kosa juisi jamani.
Kwa hapo nini na nini sasa cha kununua?
Hapa sana sana si ndio hivyo mtu maembe, maparachichi inategemea na jamani, maparachichi ni msimu.
Embe, parachichi.
Yaani kuna msimu na msimu. Kuna kipindi maparachichi yanakuwa mengi, maembe hamna. Yaani juisi kutengeneza asilimia kubwa ni parachichi. Na kuna watu maembe 3,000. Sababu embe moja unaweza kukuta unauza 500, utanunua maembe mangapi? Kwa hiyo tunaamua kununua maparachichi mengi, tunauza juisi. Yaani kwenye biashara ni ubunifu jamani. Yaani kitu chako watu wakipende ni ubunifu. Pia na oda, yaani ukiwa na kitu kizuri lazima upate oda. Mimi na oda Jumanne na Jumamosi unakuja unachukua mzigo, unaenda Kibaha.
Huko tutafika, tusiende sana.
Ndio hivyo jamani.
Twende kwanza hapo.
Sasa hapa natakiwa ndo nianze. Sasa hapa nitatumia tu maembe,
Embe, parachichi.
nitatumia maparachichi. Parachichi natumia tu moja kutokana na uchache wa maembe.
Parachichi tunaliona na mtu alijui hili nini? Hili nini? Embe. Embe. Haya, mwezeshaji anaandaa kitu kingine hicho.
Alafu kitu kingine nisahau kuambia, hii karoti inasaidia vitu vingi sana. Karoti inasafisha macho. Kwa hiyo mimi naikaga na karoti kidogo kidogo. Karoti kama za 500. Kule kwetu sisi Manzese karoti ni nyingi. Tunanunua chenga. Wengine wanaziita chenga, na karoti mkungu kama za 500. Kunywa anasafisha vizuri. Na kitu kingine jamani, usafi. Yaani biashara hii ya juisi inataka usafi sana. Biashara ya juisi mpenzi wake ni nzi. Na usipokuwa Unajua tunaweza kukutana na nzi, yaani usafi. Yaani vitu vyako unavyoandaliwa unatakiwa uwe msafi, wewe mwenyewe uwe msafi, mfanya biashara. Hii hapa mimi kidogo naipesha kwenye moto, kidogo naweka kwenye moto, inafuata moto kidogo inalegea. Sababu hii ina asili ya ugumu. Kwa hiyo kilegea vile nikienda kuisaga, sio kama zile chenga chenga zinabaki. Maana hii usipoichemsha kwenye juisi kuna vichembe chembe vinabakia. Kwa hiyo inatakiwa ilainike yote isionekane kabisa. Kwa sababu mimi natoa sample na waelekeza nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya nyinyi wenyewe. Sawa jamani.
Natakiwa karoti ngapi?
Karoti tunategemea tu wewe mwenyewe. Ndio kwa ndio maana nakwambia sisi kule kwetu tunanunua chenga. Unaweza kununua hata tatu za 200 200 zile kubwa ukaweka. Kama ukipata zile chenga unatoka kwenye kile kifuko cha nylon kama hiki. Unaona? Vile vifuko vya nylon vya sasa hivi achana na hivi hapa wanakujazia mle ni sawa tu unaweka. Sababu na yenyewe inasaidia vitu, kuna vitu vinavyosaidia mwilini. Hamna kitu ambacho kina faida kwenye mwili jamani.
Ona karoti.
Na karoti.
Jamani, tumeiona kule chini kule mnaona, lakini mbona nyinyi mmekaa mbali? Haya, tuna hii parachichi.
Hapo naanza kuandaa.
Hayo ni maandalizi sasa. Alafu tuna ndimu. Umeandika? Umeandika. Uandike haya mambo. Alafu kuna hii
Alafu na tangawizi pia inategemea na wingi wa nani wa juisi.
tangawizi. Kuna hii vinini hivi? Iliki. Iliki. Sawa. Alafu kuna sukari. Tumeiona? Hivyo vyote vinaingia sehemu moja. Hapo ni maandalizi sasa. Maandalizi sasa. Sasa umeme lazima urudi tu kwa sababu sisi tuna jambo letu.
Amina.
Tunafanya haya kati naendelea, tunafanya haya kwa faida ya wewe. Bwana asifiwe sana. Hizi amezungumzia tu kwa upande wake kama mama, lakini hizi zinawafaa vijana na watu wa rika zote. Hii ni biashara ambayo inafanyika na watu wote. Ni biashara ambayo inalika na watu wote, watoto, vijana, watu wa rika la kati, lakini pia na wazee. Tena hizi ndio juisi nzuri ambazo tunashauriwa tuzitumie, si ndio?
Ndio.
Sasa jaribu kuangalia hapa, hazifanyii tu ukatengeneze. Sisi lengo sio ukatengeneze nyumbani kwako tu, tunataka angalau basi ikiwezekana uongeze ubunifu. Mna mafriji mle mnaweka, mnapoza maji tu mpaka yanaoza. Sasa sio kupoza maji tu na kunywa, tengeneza na vitu ambavyo vinaweza kusababisha nini, vikakuingizia hela. Leo tuna utengenezaji wa juisi ya matunda, tena kitaalamu sana. Kidogo tu itawasaidia bila shaka, kuna kitu kitaongezeka.
Amina.
Hayo ni maembe. Tunaanza mchanganyiko wa kwanza. Ndio maana nilitaka atengenezee hapa hapa. Wengine hata kumenya maembe hawajui. Sasa kwani uongo? Mbona wapo hapa? Angalia tu linavyomenywa. Yeye analikata hivi tu tap tap, kashazoea ni kulila. Jiangalie linavyomenywa. Lakini unapofanya kazi hiyo, usafi kitu cha muhimu sana. Ni kitu muhimu sana hiki, na kwa sababu Tunataka maono ya pae zaidi, na kama una kitu kimoja unakifanya pale dukani kwako, pia unaweza ukaweka juisi kama hizi na watu wakaja wakanywa. Pale gengeni kwako unaweza ukaweka juisi kama hizi, unaandaa mwenyewe na ukajikuta unafanya. Pale nyumbani kwako unaweza ukaweka juisi kama hizi ukafanya biashara, maisha yakaendelea. Angalia parachichi hilo, hilo ni parachichi. Angalia linavyomenywa.
Amina baba.
Mimi mwenyewe sijuagi kama kumbe haya nayo yanamenywa. Ndio hivyo, ndio kuona. Sijifanye mimi najua, mimi najua. Wewe unajua wapi? Tulia, angalia kwanza. Sijui unanielewa? Tengeneza vitu hivi. Malengo ni kusogea mbele katika ufahamu. Nimefundisha sana somo la namna ambavyo unaweza ukajikomboa kutoka kwenye umaskini, ule tegemezi, na kama alivyosema mwezeshaji kwamba ni kweli kadri familia inavyokuwa kubwa ndivyo hivyo majukumu yanaongezeka, na hata upande wako unaweza kusema sipendwi, kumbe sio upendwi. Baba atajigawa vipi? Si unanielewa? Na wewe baba kama uko hapa, muongeze maarifa mkeo pale nyumbani mnapokaa, waongeze maarifa. Waambieni fanyeni na hiki hapa kiendelee. Kuna wengine yani kila kitu anaonaga kidogo anataka mtaji wa milioni 3. Sasa wewe kazi ya ujenzi na mtaji wa milioni 3 vinaendana kweli? Vimiradi vidogo vidogo. Sasa huko mwisho tutakuja kuuliza kitu kama hiki tu alichokifanya kinagharimu vipi. Sijui unanielewa vizuri, ambacho kimetengeneza mchanganyiko huu. TANESCO rudisha umeme basi. Au kufanya imani zitindike. Kule juu.
Hamna, hamna TANESCO.
Umeme sasa haina shida, twende tuandae, wewe tuandalie. Unaona vinachanganywa sehemu moja eh? Kwenye beseni moja. Angalia huo mchanganyiko vizuri.
Parachichi nimeweka moja tu kuona uchache wa juisi.
Sawa. Na hiyo nini? Mapale nani?
Mapensheni, pensheni.
Mapesheni.
Kuna pensheni pole, hao wanaita pensheni pole.
Mapesheni pole.
Wanatoka Iringa.
Haya. Kuna mapesheni yanaitwa mapesheni poli. Umeyaona? Pesheni la kutoka Iringa hii. Sio pesheni la mjini. Kwa haya nayo ndo muhimu humo.
Hata hao wenyewe na kiharufu tofauti na pensheni za hapa. Na kiharufu chake na kiharufu
Na yenyewe yana harufu tofauti na pesheni hili tuliozoea hii la kawaida.
tulizoea.
Kwa hiyo ili kupata ladha nzuri, harufu nzuri, mchanganyiko huu pia unaweza kuupitisha. Pesheni aina mbili, sawa sawa? Shikilia hilo na hebu inua kidogo hiyo mbegu yake tuione. Naona mbegu yake yenyewe iko tofauti. Fanya hivi waone. Umeona mbegu yake tofauti na ile mbegu ya parachichi, peshen la kawaida.
Nasikia hata harufu yake.
Hata harufu yake tofauti, mimi naisikia hapo. Ngoja tutaonja juisi tuone.
Hapana, hajaweka.
Hapo tunafanya mchanganyiko wa pamoja. Ongezeni maombi sasa, umeme urudi. Ongezeni maombi, umeme urudi. Kumbe hivi vitu vyote vinawekwa kwa wakati mmoja. Sawa.
Kama mwingine anapendelea kwamba hii pension anaisagia pembeni, Nishamaliza kusagia pale, nishaichuja juisi. Ndio naweka.
Hilo nalo linawezekana. Kwa nini atengenezee pembeni?
Ni maamuzi tu.
Maamuzi tu, ila jambo linakuwa lile lile. Haina shida.
Pia kuna juisi nyingine hii hivi hivi kama hii, kama ambao mtu anaenda kwenda kwenye maharusi. Juisi ya mchanganyiko wa matunda hivi hivi haichujwi.
Haichujwi.
Hii inakuwa kwenye glass kama ambao tunauzia kwenye maharusi ya wenzetu huko. Au ukienda kwenye mahoteli makubwa, unatoa juisi hivi imechanganywa hivi lakini haichuji na mbegu mbegu zake hivi wanasema pia ni nzuri kwa kiafya. Sababu ile nini ile zile kamba kamba zile inasaidia.
Sawa.
Inasaidia, nisemeje?
Kwenye virutubisho.
Inasaidia kwenye njia ya haja kubwa, yani kupata choo kilaini. Zile kamba zile.
Taalamu zaidi. Angalia sasa huku mbele na ndimu inakatwa hivyo hivyo, sio unaminya. Kuna mtu alikuwa anawaza ndimu inaminywa, kumbe haiminywi.
Na mimi nilianza hivyo baba.
Unaoliwaza hivi, unaona sasa haiminywi ndimu jamani, unakatia humo humo. Unaona sasa mambo yalivyo mageni. Mbona kama anaanza kuitamani? Haya mambo ni mambo ambayo yanasaidia kiuchumi. Usitamani vitu vikubwa sana. Kuna mambo mengine ni madogo madogo tu, alafu yanaweza yakafanya vitu vikubwa. Amina jamani. Kuna watu wanaona kule. Wewe unaruhusiwa kusimama tu na kuangalia, hamna shida. Kikubwa uweze kujua kile ambacho kinafanyika, usije ukaondoka unasikia tu alafu ukasema walifanya. Hii ni kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya biashara, lakini mimi nalenga sana kwa ajili ya biashara. Amina.
Amina.
Mimi nalenga sana kwa ajili ya biashara. Maana yangu natamani ukienda uzuke hasira ya kuitafuta hela. Wanakwambia wanasaikolojia kwamba mtu ambaye anawaza kuajiriwa hawazi kutanuka sana kimaendeleo, hawazi kwenda mbali kwenye maendeleo yake, kwa sababu ajira haitafuti fursa. Ukishapata umepata basi, na kipimo chako cha kulipwa itakuwa ndio hicho. Lakini kama utaajiriwa alafu huku unafanya biashara zingine, unaonaje kipato kinavyoongezeka? Kama umeajiriwa unalipwa milioni 1 kwa mwezi, alafu ukafika mahala ukawa unaandaa vitu vya namna hii nyumbani, ukirudi mpaka mwisho wa mwezi unakamilika, una 500,000 nyingine nyumbani. Vipi pato la familia hapo kwa mwezi limeongezeka halijaongezeka? Unajikuta baada ya muda unatumia 500,000, ile milioni ya mshahara wako umeweka pembeni. Baada ya kutumia 500,000 kwa ajili ya chakula na maisha mengine, unatumia 500,000 ya juisi, milioni 1 ya mshahara umeenda kuwekeza kwenye majumba huko, umeenda kuwekeza kwenye vitu vingine huko.
Nimekatakata hivi kwa sababu hatujavichemsha. Yaani vizuri zaidi hizi lainike, nitakiwa zichemshe kidogo ziingie kwenye moto wa mama na vijana. Alafu kama mtu una pesa yako unaweza kumwajiri mtu, unatengeneza biashara yako kama hii ya juisi, kijana anaenda kusambaza mtaani. Mtu anaweza kaenda hata mara mbili.
Hela hiyo.
Yeye kwa siku unampa 2,000. Kila siku anafanya kazi yake, unampa 2,000. Huwezi kumnyima mtu kula, utampata ugali mchana akala akaenda akaondoka. Kama utampata ukanae pale nyumbani, maana ni wako, mnasaidiana kazi zote. Mtakubaliana nyewe wenyewe, umlipe kwa mwezi au umlipe kwa siku. Wengi ndio wanafanya hivyo. Mimi namshukuru Mungu, mimi biashara yangu nasambazia pale pale nyumbani, sababu nishajaribu kusupply mimi mwenyewe sokoni kule, siku siku sisi, yani mimi naishi karibia na soko la Manzese. Wafanya biashara wengi wa kule sokoni wananijua kabisa, nitaga Mama Juisi, Mama Juisi ndio jina langu kubwa.
Nilete juisi, naita sikati tamaa, eti hata kama nyumbani kwangu natoka nimepeleka mzigo nyumbani na bwaga nampelekea mteja wangu, hata kama ni moja. Ni hela jamani. Usisahau. Yaani mimi niende kule kwa sababu ya juisi moja sio kweli. Ni hela pia. Mimi natengeneza juisi za buku na 500. Oda inategemea mtu anataka oda za shilingi ngapi. Kama ni oda unataka juisi 20, natengeneza pia na toa oda hizo. Hapa nishamaliza mchanganyiko wangu kana juisi. Sasa ndio umeme ndio unaokata tunatoka tena.
Kwa umeme umekata. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, hebu tueleze kidogo, baada ya hapa nini kinafuata?
Baada hapa ndo mchanganyiko sasa tunasaga.
Tunasaga. Baada ya kusaga tunachuja kwenye chujio.
Tunachuja.
Inue sasa chujio tuone. Kuna chujio mbili hapa.
Chujio ni na kijiko ndio
Ehe, hiyo kazi yake.
hivi.
Hiyo.
Hivi ndio kuchujia juisi.
Na hiyo na
Ni kijiko na korogea juisi itoke.
Umeona?
Umeona?
Sawa. Baada ya hapo hii sukari inawekwa muda.
Shamaliza, nishaichanganya juisi, ishakaa level moja kabisa, najua uzito unastahili wa kufanya biashara.
Ehe.
Sio kwa sababu eti juisi ya biashara ndio ifanye nyepesi, sio kweli, utakimbiza wateja. Kuna wateja wengine hawapendi juisi nyepesi, anakuambia kabisa pale pale. Bora umwambie kama kipindi cha matunda, unakwambia jamani, sasa hivi matunda ndio kusumbua wateja zangu, msamee. Juisi itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Kuna kipindi watu wanatengeneza juisi ya embe tupu, kana parachichi hamna. Natengeneza juisi ya embe tupu na watu wanaipenda tu. Ni mchanganyiko wako tu wewe mwenyewe unavyo mix vile vitu vinatokeaje na test ya juisi inatokaje. Juisi ya embe watu waliipenda sana, nashukuru Mungu. Nimemuomba mume wangu aninunulie freezer. Sema ananinunulia, kwa sababu nilikuwa na friji tu dogo. Kwa hiyo mume wangu kaniambia ataninunulia mwezi huu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa na mtaji mkubwa, natengeneza juisi nyingi, nitakuwa nauza mpaka soda, maji. Kuna watu wengine wanataka maji yale ya kandolo, anauzia pale pale nyumbani.
Maji ya nini?
Pia nitaweka yale ya kandolo ya kwenye chupa yale.
Akandoo
Ya kwenye chupa.
Yale ya 200 unauza. Wengine wanataka mabarafu. Kwa hiyo nitakapojaliwa kupata ile freezer ndo naanza na hiyo biashara, naunganisha pia.
Unaweka. Sasa mnaona unaishi kwenye nyumba ya umeme alafu hata kandoro uuzi. Kosa hela. Unaidharau hela inaingia. Asante sana. Kwa hiyo hapo tayari mchanganyiko wetu tunakuwa tumeupata.
Huu mchanganyiko tayari.
Sasa hapo kilichobaki ni kusaga, kuchuja. Baada ya kuchuja tunaweka hiyo sukari.
Changanya sukari.
Tunaweka hiyo sukari. Sawa. Basi sawa. Asante sana. Naomba uje kwa sababu umeme umekata, basi tuiache hii. Kama utarudi bado tuko hapa, basi tutamalizia kuona huo.
Labda kama kuna maswali kipindi labda tunasubiri umeme.
Safi. Nashukuru sana.
Yeah.
Aulizwe maswali. Kama kuna mtu ana swali lolote muulize.
Labda ni hivi kwamba tumeandaa kama hivyo. Sasa nataka tuweke kwenye mashine tusage. Sasa sijajua kulingana na kiasi cha matunda nilionao kwamba niweke maji kiasi gani ili kubalance juisi isiwe nzito au isiwe nyepesi. Kama labda sio labda na matunda labda kilo 1 nimeyapima matunda yote kilo 1. Sasa kama ni matunda kilo 1 ina maana niliweke maji kiasi gani sasa ili hii juisi balance?
Maji. Maji ni kukadiria. Kwa mfano kijagi kidogo hiki. Yaani kijagi hapa kwa juisi. Sasa hata mara 5. Sababu ni kidogo. Lakini ingekuwa ile jagi kubwa hii ni mara moja tu na mimi mpaka ile lita 2 na lita 3. Naweka yote nasaga kwa pamoja hivi.
Yeah.
Yaani maji yale unakadiria kutokana na uzito wa juisi inavyo roll ile kwenye jagi. Kama ikiwa nzito utaona jagi kama lina, unajua kama gari linavyopandisha mlima kwenye gari linavyopandisha mlima. Mimi sinakuwa kama yani sijui tusemeje watu wangu madereva wenyewe sijui wanasemaje, yani unatumia sijui wenyewe mnakanyaga gia sijui na nini na jagi na yenyewe ndio liko hivi.
pia nzito.
Yani juisi kama ikiwa nzito jagi lenyewe utaliona linavyosaga linaenda slow. Kwa inabidi uongeze maji ili ichanganye. Sio nielewa.
Okay, yeah. Okay, kwa mfano tumesema labda nimenunua labda matunda labda kiasi kadhaa. Sinaweza kukalkulate kwamba katika matunda haya labda nitatoa chupa ngapi za juisi yenye uzito fulani. Ili hata napo calculate gharama najua kwamba kwa chupa moja nitauza 1500. Labda kwa matunda kiasi fulani itanitolea chupa ngapi ili nijue kwamba kumbe baada nitapata faida gani. Sasa je, kwa mfano tuseme sijajua kwamba unapima labda kwa kilo au matunda au unaangalia ili unajua kwamba haya matunda yatanitolea juisi labda ya chupa ngapi.
Tena.
Si kama
Sahihi.
unaelewa.
Nimekuelewa. Yaani unataka kwa mfano kilo 1 Ya matunda.
Labda nimekatakata kama hivyo, labda nikatoa labda kilo 1. Sasa hiyo labda kilo 1 hiyo.
Kama hayo, kama hayo.
Yatatoa labda chupa ngapi ambazo za juice ambayo
Makadirio kama hayo.
Yaani hapa kama kwa makadirio hapa nikiangalia hapa.
Ndio. Mm.
Sasa bei gani kwa mfano?
Wewe tu sasa tuambie kama hapo za 500 unaweza kupata
Hapa kama za huko naweza nikapata tano. Lakini zile chupa za 500 zile pale huwa mimi sijazi mpaka juu.
ile lita 1.
Lita 1 ile huwa sijazi mpaka juu. Naomba nitolee mfano labda. Unaona kama hii. Mimi napendelea sana kutumia zile chupa za uhai. Hii kama hii ndio nikaweka hapa hivi. Ndio nauza buku. Sawa huu. Mimi haijalishi matunda ni mengi, haijalishi matunda ni machache. Yaani ndio hichi ndio kipimo changu. Sana sana matunda ikiwa machache nitapunguza zaidi. Naweza nikaweka mpaka huu. Na mteja unamwambia anakuelewa. Kwa sasa hivi matunda yanasumbua jamani, tuvumilie kwa kipindi cha mpito.
Kama haya sasa tunatoa ngapi hizo?
Hizi kwa hii juisi sasa unatoa hata chupa tano.
Chupa tano za 1000 moja, za 1000 moja tano, maanake za 500 500 10 kwa matunda haya 5,000 hiyo.
Kwa kipimo chako inabakia kidogo. 10.
Si mmeona? Si mnaona? 5,000. Kwa hiyo hapa gharama yake tulionunulia hapa haifiki. Hapa haifiki 5,000.
Inapita na inapita.
Sasa faida yangu inatokaje? Kama yani kwa hayo hapa, achana hayo uliyobakiza. Nataka kama hayo tuliyotumia hapa
Yaani haya.
5,000 inafika gharama
Kwa kuuza na nani?
ya hayo matunda
Maembe sijajua nanunua shilingi ngapi. Parachichi mimi nanunua shilingi 500. Ila hapa kwa kuangalia zinaweza zikazidi hata kilo nani chupa hizi tano.
hizi tano.
Zinaweza zikazidi.
Ila tano zinazidi.
Tano zinazidi.
Maana hii ni kama kilo 2. Tano zinazidi ya.
Tano zinazidi hapa. Na inategemea na uzito wa juisi.
Kwa hiyo kama matunda
Tano zinazidi.
Yaani hapa kama lita 5 inatoka na inabakia.
inabaki,
Inabaki. Sijaza ile dumu la lita 5 mpaka juu. Yaani hapa inatosha na inabaki kidogo.
lakini gharama ya matunda haifiki 5,000.
Na matunda inategemea sababu hapa maembe sijajua amenunua shilingi ngapi, mie parachichi kwa makisio.
Kwa makisio tu, kwa makisio tu. Kama hivi tunaweza ikawa hivi, ikawa hivi, kama embe labda 500, labda embe 1,000 umechukua hapo, maembe 1,000 umechukua na nini. Kwa hiyo tuseme 4,000 inatumika hapo.
4,000 inaweza ikafika.
Kwa hiyo ili upate hapo uwe na mengi ili uweze kupata faida nzuri.
Upate faida nzuri.
Na masoko inakuwaje?
Masoko tunaweka kama nimewaambia. Mimi nauzia nyumbani na supply hapa nyumbani kwangu. Sasa kama mtu unahitaji kwa ajili ya kusupply zaidi ndio unatafuta kijana mwaminifu. Maana vijana wenyewe wanakuwa na changamoto. Utafute kijana mwaminifu, aende ambao sehemu ina mkusanyiko wa watu. Kwa mfano hapa kuna mnada hapa. Sehemu kama ile watu wa mkusanyiko, watu wengi wanakunywa sana watu juisi. Mimi kuna watu wengine mpaka leo mle sokoni bado wanatembeza. Kuna watu wanatembeza juisi asubuhi, ila asubuhi akiamka na juisi zake anapitiliza mle sokoni, anaacha kila sehemu, jioni anakusanya hela yake. Na mimi pia nilikuwa nafanya hivyo hivyo, naacha mzigo, naacha jioni ifika saa 12 kwa wale wafanya biashara ndio napitia hela yangu. Nakusanya hela zangu, najua nimepata juisi za shilingi ngapi, nimeuza juisi za shilingi ngapi, faida yangu shilingi ngapi, kama zimebaki mzigo umebakia namalizia kesho. Kama ni kesho kutwa naenda kuchukua mzigo mwingine. Kwa mimi kwa mfano nikitengeneza hizi ndoo mbili kubwa, mimi faida yangu napataga 10,000.
Ndio hizo mbili kubwa.
Kubwa yani zile za lita 20.
Faida 10,000.
Nikitengeneza moja na nusu inategemea kuna uzito pia wa matunda wa juisi yenyewe na uzito. Watu wanaweza kutengeneza kubwa na ndogo kupata faida 10,000, 12,000, inategemea na uzito wa juisi.
Ndio. Wa juisi yenyewe.
Na labda kuhusu malighafi, labda kuna namna fulani kama mtu anayeanza labda anaweza kununulia kwenye soko fulani hivi, yani ambao anaweza kupata matunda kwa bei nafuu. Kwa mfano hapa Kigamboni hapa hivi vitu ni ghali. Kwa mara nyingi huwa tunaenda pale Tandika, watu wanachukua kule Tandika mzigo hapo wanakuja wanauza huko. Ina maana sasa unapoenda kununua malighafi, ina maana unaangalia soko ambao kwamba unaenda kununua soko gani ile ambao labda, au unanunua sehemu yoyote tu ambayo unaona pesa.
Hapana, mimi narudia soko la ndizi Mabibo.
Kama unalifahamu. Unalifahamu jamani?
Mahakama ya ndizi.
Mahakama ya ndizi Mabibo. Ndio kuna matunda kila lolote unalotaka wewe lipo pale, ni soko. Matunda kila aina.
Sasa umeme umegoma kurudi. Kulikuwa na mtu huko nyuma ana swali. Yapo.
Mi naomba niulize, umesema pale kwenye kuchanganya na maji, maji unayotumia ni maji ya kutiririka bombani, maji ya kuchemsha au maji special ya kununua dukani kama hayo wale?
Safi sana, swali lako zuri sana.
Swala pili, una maono gani na biashara yako kuitoa loko kuipeleka mbele zaidi? Kwa sababu hiyo unapotengeneza hivyo, kuna mtu anatengeneza kwa the same ingredient hivyo hivyo na kwa ubora huo unatoka hapo, lakini yeye anakuuzia 3,000, 2,000 mpaka 4,000. Sasa wewe una maono gani ya kuitoa hapo ilipo kuipeleka zaidi? Maana lengo kiuchumi ikue zaidi, usiishie tu kuwa na buku, unaweza ukaipeleka hata kuanza shilingi 5,000. Kwa wewe mwenyewe una maono gani ya kuipeleka biashara yako mbele zaidi?
Kweli maono yapo, iko kwenye mchakato. Nataka nitengeneze lebo yangu. Ndio hivyo namaanisha hivyo. Ndio nataka nitengeneze lebo. Na kuna mtu yule na mdogo wangu ni mtaalamu wa hayo mambo. Kwa tayari akanitengenezea lebo. Tuombe Mungu. Naona yatapatikana na yatatokea kwa uwezo wa Mungu. Hiyo swala la maji umezungumza swali zuri, alafu nisahau kweli kuongea. Bwana, biashara hii ya juisi bwana, kuna wengine wanatengeneza tu maji au tiririka wanavyosema wewe. Lakini mimi kwa mimi juisi yangu nachemsha maji. Sasa ndani kwangu tunakunywa maji ya kuchemsha. Kwa hiyo yani mimi nachemsha maji, naweka kwenye friji, yanapokuwa ya baridi ndio natengeneza maana juisi nataka sana maji ya baridi. Na juisi sio mradi tu embe. Unanunua embe limelegea. Kuna wengine wanakuta wanafanya biashara embe unamenya humu kote kaja miembe humu. Alafu wateja wanapita wanakuona, sio kweli. Hiyo sio biashara. Mimi natengenezea maji ya kunywa, maji salama ya kuchemsha, nachemsha mwenyewe. Sijawahi kutengenezea maji ambayo hayajachemshwa. Kwa sababu hii juisi ninavyotengeneza ina maana familia yangu inafanya nini? Inakunywa. Siwezi kuwachanganyia maji ambayo yamechemshwa na ambayo hayajachemshwa. Kuna kitu hapo lazima kitatokea. Magonjwa ya tumbo, kuhara, typhoid. Ni hivyo mdogo wangu.
Naomba niulize. Sawa, asante kwa majibu yako, ila hili sio swali, ila ni ombi tu. Umetuelekeza vizuri, lakini na uhakika kwamba tukitoka hapa kuna watu tutaweza tukatumesahau, kwa sababu kuna wengine watataka kutengeneza kufanya biashara, kuna wengine kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo kama mwezeshaji, kama unaweza kutusaidia kuandaa labda.